Hapa pwani kuna hii blue economy hii, Mungu amewabariki bahari Hindi hii, kuna utajiri wa ajabu. Pwani hii kuna madini ya ajabu. Kuna mlima hapa, Mlima Hills, iko kitu inaitwa niobium. Ukiwa na simu yako, hiyo ndio kitu inatengeza ile smartphone. Iko rare earth minerals hapa kwenu pwani, lakini kuna mtu mnyakuzi anaitwa Rap Mashamba. Akiona shamba hapa pwani ambie kuna madini, anataka kunyakua. Sasa anataka kunyakua Mlima Hills. Kule kwetu amesikia kuna dhahabu Kakamega, amekuja kunyakua. Sisi na Malala tumemfukuza, tumemwambia ondoka wewe, wachana dhahabu yetu. Ukienda kule Migori, amesikia kuna dhahabu Migori, ameenda kunyakua huko. Ukienda Turkana kuna mafuta, ana kampuni yake ya Gulf, ameenda kunyakua mafuta ya Waturkana. Sisi tunauliza watu wa pwani, huyu jamaa ilitakiwa afanyie kazi, awainue walio chini mwende juu. Sasa ndiye amewafinya. Ningekuwa Leonard Mambo Mbotela ningeuliza, je, huu ni ungwana? Huyu wanasema muungwana ni utu bwana. Huyu jamaa hana utu, vitu yote anataka kunyakua, sio tu Mlima Hills na dhahabu. Hii refinery yenu imeenda. Kenya Pipeline inatoa mafuta hapa kwenu hadi Uganda imeenda. Hata ile pesa M-Pesa yenu, si kuna vijana mnatumia M-Pesa hapa? Wewe unajua Ruto anataka kunyakua hata M-Pesa iliyo kwa simu yako wewe. This man mkimuongeza hata siku moja, hata nyakua tu, Ruto anaenda kufuliza Kenya. Not an extra day. Ruto must, Kasongo must. Mko tayari tupeleke nyumbani? Hata hapa Mombasa bado kuna shida ya maji. Mimi nilikuwa waziri wa maji. Tulikuwa tumesema tuwaletee maji kutoka Mzima pale Taita Taveta. Tulisema tujenge damu ya Mwache pale Kwale, tuwamalizie shida ya maji hapa Mombasa, nikiwa waziri wa maji. Mikakati hiyo yote amewachana nayo. Kazi yake sasa anatafuta kunyakua kila kitu. KPA anataka kunyakua. Lamu ya port amelenga macho pale. Sisi tumesema huyu jamaa not an extra day, Ruto must. Mwisho, hizi taxes alizoongeza, sisi na baba tulifanya maandamano 2023, tukamwambia punguza ushuru kwa mafuta. Yeye alidouble VAT kutoka 8% hadi 16%. Kalonzo akatuongoza tukaenda mazungumzo Bomas, alikataa kutoa ushuru, akakataa kutoa hata shilingi moja. Vijana wetu Gen Z wakajitokeza wakauawa. Azimio vijana wetu 75 waliuawa. Hapa Mombasa vijana waliuawa, hawakuuawa. Ndio sababu tumesema Bwana Ruto, ile umetoa hiyo kupunguza VAT sasa is a little too late. Lazima ufanye haki kwa vijana ulioua wewe wakipinga ushuru wako, sawa sawa. Na hatusemi tu pesa, haki. Askari wote walioua wawekwe wapi? Ndani. Mko tayari aende nyumbani huyu jamaa? Mko tayari? Nataka niwaletee yule aliyekuwa Attorney General anayejua ukora wote ambao Ruto alifanya kuwapora ninyi watu wa Kenya, na yeye anaitwa JB Muturi. Nataka nimlete aliyekuwa speaker aweze kuwasalimu, sawa sawa. Hii team, watu wa Kongowea, watu wa Tononoka, niwaibie siri. Hii team tumeleta hapa ambao wameongelesha ni Vice President na Deputy President. Mimi nimekuwa waziri wa maji, mipango yote pwani hii ya kumaliza shida ya maji niko nayo. Mimi nimekuwa waziri wa ulinzi, usalama wa area hii kutoka Lamu, kutoka Vanga hadi Kiunga tunajua. Huyu jamaa amesimamia bunge letu la Kenya. Hii ni serikali iko ready from day one. Mkitoa Ruto tunaingia na kuwafanyia kazi. Sasa asante, Mungu awabariki.